Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wa
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kunipa neema ya kukutana pamoja nawe Alhamisi hii njema katika kipindi chako hiki kizuri cha Amka na Yesu. Namshukuru Mungu ambaye ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu niseme nawe Alhamisi hii njema. Mungu anasema amenipa ujumbe huu kwa ajili yako ya kwamba Mungu aliye hai akukumbuke katika ufalme wake. Luka sura 23 mstari wa 39 mpaka wa 43, neno la Mungu linasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana Yesu akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahimili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Baba mtakatifu na Mungu wangu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Baba kwa sababu ya ujumbe wako wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye ananisikiliza Alhamisi hii njema. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetulinda usiku mzima na hata sasa umetuamsha Mungu tukatembee katika ujumbe wako huu wa kinabii ambao Mungu unaenda kusema nasi. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye siku zote huwa unatukumbuka watoto wako. Wewe ni Mungu ambaye unatuwazia mawazo yaliyo mema. Wewe ni Mungu ambaye unataka kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, tena ni Mungu mwenye haki. Sante Baba yangu wa mbinguni kwa sababu ya neema yako ambayo iko pamoja nasi Alhamisi hii njema Bwana, na wewe uko tayari kusema nasi. Baba, ninakuomba ukafungue akili zetu, na ninaomba Mungu mapenzi yako yakapate kutimizwa juu yetu katika ujumbe huu ambao Bwana unaenda kusema nasi. Baba wa rehema zote, ninakushukuru kwa sababu uko tayari kutuhudumia, kulitimiza kusudi lako Baba ambalo umelikusudia kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Alhamisi hii ya leo tunajiandaa na maombi yetu ya kufunga siku ya kesho Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Kama ambavyo tumezoea, kwa siku tatu tumekuwa tukiutafuta uso wa Mungu, tukimimina mioyo yetu na miili yetu na nafsi zetu kwa kufunga na kuomba. Ndivyo ambavyo ninataka niuandae moyo wako kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tunapoenda kuungana pamoja kutafuta uso wa Mungu kwa kufunga kwa masaa 12 tu kila siku. Kwa wewe ambaye utapata nafasi, kama utapata nafasi Ijumaa ni jambo jema, ukipata nafasi Jumamosi ni jambo jema, ukipata nafasi Jumapili pia ni jambo jema, ukipata nafasi siku mbili au siku zote tatu ni jambo jema. Usipopata nafasi, basi Mungu akutie nguvu, siku nyingine uungane pamoja nasi. Bwana Yesu alipata kuambia wanafunzi ya kwamba yako mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Msikilizaji wangu, yako mambo kwenye ndoa zetu hayatawezekana mpaka pale tutakapomlilia Mungu kwa kufunga na kuomba. Yako mambo kwenye kazi zetu hayatawezekana mpaka pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Yako mambo kwenye huduma hayatafanikiwa mpaka pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Yako mambo kwenye nchi hayatabadilika mpaka tutakapofunga na kuomba. Kwa hiyo ninaomba nikutie moyo. Naomba niuandae moyo wako wewe ambaye unasikia kuwiwa kufunga na kuomba. Tunapoelekea mwisho wa mwaka huu wa 2018, katika mwezi huu wa 11, hebu jipangie nafasi. Jiulize ni mara ngapi umepata nafasi ya kumtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba mwaka huu.
Itakuwa ni aibu sana wewe unajiita ya kwamba unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujapata nafasi ya kufunga na kuomba katika mwaka huu, na huna sababu yoyote ya kimwili inayokuzuia kufanya hivyo. Kama hakuna jambo linalokuzuia, jipatia nafasi mwezi huu wa 11 na wa 12 ukamtafute Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ninaomba, hebu jiandae. Ninataka kesho ungana pamoja nami, nitakwambia ni jambo gani ambalo ningependa tukamtafute Mungu pamoja nawe katika kufunga na kuomba. Mpendwa msikilizaji wangu, ngoja nirejee katika ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu Alhamisi hii njema. Msikilizaji wangu, mazungumzo ya wahalifu hawa wawili pamoja na Bwana Yesu pale msalabani yanatufungua macho yetu ya rohoni ya aina ya watu jinsi tulivyo. Mazungumzo haya yanamuonyesha mhalifu mmoja jinsi alivyokuwa mbali na Mungu na mwingine jinsi alivyokuwa karibu na Mungu pamoja na uhalifu wake aliyokuwa nao. Mmoja anatambua hakika ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, hata anajua ya kwamba Bwana Yesu hakutenda lolote lililostahili kuangikwa pale msalabani. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu, Yesu hakustahili kuwekwa pale msalabani. Ingawa katika hali ya kawaida ya kiroho, Bwana Yesu alistahimili kugongomelewa pale msalabani, kuchukua dhambi zangu na zako ili tuweze kuokolewa. Lakini yule mhalifu wa pili hajitambui ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Yeye anajitambua tena, anamwambia Bwana Yesu kwamba, anamtukana kabisa kwamba ni mhalifu, kwa nini asiokoe pamoja nao? Mhalifu huyu wa kwanza alijaliwa macho ya rohoni pamoja na dhambi zote alizomfanya atundikwe pale msalabani, lakini alijaliwa macho ya rohoni kujitambua ya kwamba yeye ni mwenye dhambi na kwamba Kristo hakustahili kugongomelewa pale msalabani. Mpendwa msikilizaji wangu, katika dunia hii huwa kuna watu ni watenda dhambi na hawana ganzi kabisa ya dhambi, ya kuhisi kwamba dhambi wanazozifanya ni dhambi mbele za Mungu. Na kuna wengine wanatenda dhambi lakini dhamiri zao zinawashuhudia na hivyo wanajikuta wanajutia dhambi walizozifanya. Yamkini hata asubuhi hivi ninapohubiri wanasikia hatia ndani yao. Yamkini wanaposikia ujumbe wa neno la Mungu kila wakati wanasikia kuhukumiwa ndani ya mioyo yao. Dhamiri zao zinawashuhudia kwamba wao ni wenye dhambi. Dhamiri zao zinawashuhudia kwamba wanapaswa kuokoka. Dhamiri zao zinawashuhudia kwamba wanapaswa kumrudia Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Dhamiri zao zinawashuhudia kwamba kwa kweli wamekwisha kurudi nyuma. Lakini wako watu wengine, mpendwa msikilizaji wangu, hawawezi kuhisi kitu kama hicho. Hawawezi kabisa. Hawawezi. Wanaweza kabisa wakaanguka kwenye uzinzi na uasherati, lakini hawawezi kabisa kuhisi kwamba wamemtenda Mungu dhambi. Siku moja nakumbuka nilikuwa vijijini Rufiji, tukawa tunaongea habari za ufalme wa mbinguni na watu fulani fulani. Kati ya watu tuliokuwa tunaongea nao, mmoja alikuwa amelewa hadi hawezi kutembea ipasavyo. Lakini kila tukiongea, yule mtu anakuwa mtulivu wa hali ya juu. Na tukikatiza mazungumzo, ananiambia, ndugu, endelea, mie ninakusikiliza kwa umakini. Usinione nimelewa, lakini natambua nayo yafanya sio sahihi, na Mungu anisaidie nitoke katika hali hii. Mimi kwa kweli nilimshangaa sana ndugu huyu. Huyu mhalifu anatambua ya kwamba yeye anastahili ile hukumu ya kutundikwa pale msalabani kuliko Bwana Yesu ambaye alionewa hakika. Na ndipo anapoomba Bwana Yesu amkumbuke katika ufalme wake. Huyu mhalifu anajua kwamba katika ufalme wa Kristo yako mema ambayo mwanadamu yeyote aliye tayari kutubu anaweza kuyapata. Mpendwa msikilizaji wangu, kwenye ufalme wa Mungu, kwenye kile kiti cha enzi ambako Kristo ameketi katika mkono wa kuume, yako mema yote tunayoyahitaji mwana wa Mungu, hata kama tukiwa ni waovu, lakini tunapotubu yako mema ambayo tunastahili kuyapata kutoka kwenye kiti cha enzi. Kila unachokihitaji Bwana amekwisha kukiandaa kwenye ufalme wake.
Ndipo anapopaza sauti akisema, Ee Yesu, nikumbuke unapoingia katika ufalme wako. Mpendwa msikilizaji wangu, nampazia Mungu aliye hai alfajiri ya leo sauti yangu, akukumbuke katika ufalme wake, akukumbuke katika ufalme wake Alhamisi ya leo, akukumbuke katika ufalme wake. Wewe ambaye moyo wako uko tayari kutubu, moyo wako uko tayari kumrudia Yesu, ninampazia Mungu aliye hai sauti yangu akukumbuke Alhamisi ya leo katika ufalme wake. Namwomba Mungu akukumbuke katika ufalme wake, wewe uliye mgonjwa kwa muda sasa, ambaye umekuwa ukimwomba Mungu, umetafuta matibabu kwa matabibu mbalimbali, umetafuta matibabu kwa waganga mbalimbali wa kienyeji, umetafuta matibabu kwenye mahospitali mbalimbali. Ninampazia Mungu sauti yangu akukumbuke, akuponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa msikilizaji wangu, nampazia Mungu maombi yangu alfajiri ya leo, wewe unayepita kwenye kipindi kigumu cha ndoa yako, Mungu akukumbuke kwenye ufalme wake. Mungu akukumbuke na kukuponya kwenye ndoa yako. Wewe unayetafuta kazi kwa muda sasa, ninampazia Mungu aliye hai maombi yangu asubuhi ya leo akukumbuke katika ufalme wake, akupe kazi njema iliyojaa makusudi yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye biashara yako imekuwa ikisuasua, imekuwa ikileta shida, ninampazia Mungu sauti yangu alfajiri ya leo. Ninampazia Mungu sauti yangu ya maombi yangu akukumbuke katika ufalme wake. Alhamisi hii ya leo aihuishe biashara yako, aifufue kwa upya na istawi katika jina la Yesu. Ikiwa unatafuta mtaji, ninamuomba Mungu wangu aliye hai, ninampazia Bwana sauti akupe mtaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili uweze kujikomboa kutoka katika umaskini ambao umekuwa ukikuzinga kila wakati. Bwana na akukumbuke mpendwa msikilizaji wangu katika ufalme wake. Wewe ambaye umekuwa ukitafuta mtoto, nampazia Mungu sauti yangu akukumbuke katika ufalme wake katika jina la Yesu, akupe watoto wa kike na wa kiume. Nakumbuka tulikuwa tukiomba kwa ajili ya familia nne ambazo zilikuwa zinahitaji watoto mahali fulani. Walikuwa wamekaa miaka mingi kwenye ndoa zao na hawakuwa wamebahatika kupata watoto. Tukadhamiria kuomba kwa ajili ya hili, tukadhamiria kumlilia Mungu kwa ajili ya familia hizi. Tukawa tunamwambia Mungu kwamba azikumbuke familia hizi katika ufalme wake. Tukawa tunamwambia Mungu azikumbuke, awape watoto wa kike na wa kiume. Kila mwezi tukawa tunamwambia Bwana, zikumbuke familia hizi katika ufalme wako. Unajua mpendwa msikilizaji wangu, nini kilitokea? Kumbe kama baada ya miezi miwili au mitatu hivi, Mungu aliye hai, yeye asiyelala wala kusinzia kwa ajili yetu, Mungu alizikumbuka familia zile. Familia zile alizitembelea. Matumbo ya wale wanawake yalikuwa yamefungwa mengine zaidi ya miaka 7. Mungu aliye hai akayafungua. Familia zile zilipata watoto, familia zote 4 katika mwaka mmoja, tena zikifuatana mwezi baada ya mwezi. Huyu Mungu ni mwema sana, mpendwa msikilizaji wangu, huwa anatukumbuka. Nami ninampazia Mungu sauti yangu kwa ajili yako Alhamisi ya leo. Wewe ambaye hujapata mtoto, Mungu akukumbuke katika ufalme wake. Mungu akukumbuke Alhamisi ya leo katika ufalme wake katika jina la Yesu. Ninampazia Mungu sauti ya maombi yangu kwa ajili yako wewe ambaye umesumbuka sana kupanda cheo kwenye eneo lako la kazi, ambapo watu wamekufanyia mizengwe kazini, wakati umekuwa ukijibidisha, umesoma vizuri, una perform vizuri. Ninampazia Mungu sauti ya maombi yangu Alhamisi ya leo akukumbuke kwenye eneo lako la kazi, akuinue, akupandishe cheo katika jina la Yesu Kristo. Usivunjike moyo, usikate tamaa, endelea kufanya kazi kwa bidii, endelea kujiendeleza kwenye elimu. Wewe endelea kumtumaini Mungu pamoja nami, na mlilia Mungu akukumbuke katika ufalme wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwenye ufalme wa Mungu, mpendwa msikilizaji wangu, yako mema kwa ajili yetu mpendwa, yako mema tukimtumaini Mungu. Mungu yuko tayari kuachilia mema hayo kwa ajili yetu. Ndio maana Bwana Yesu mwenyewe akatufundisha kwenye ile tunaita sala ya Bwana kwamba tumuombe Mungu Baba kwamba ufalme wake uje katika maisha yetu ya kila siku. Bwana akutendee hayo katika Alhamisi ya leo. Bwana akutendee hayo katika mwezi huu. Bwana akutendee hayo unapoenda kumalizia mwaka huu 2018, miezi hii miwili ambayo imebaki mbele yetu. Bwana akutendee hayo. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji wangu, akukumbuke katika ufalme wake katika miezi hii iliyobaki. Mwaka huu 2018 ukawe ni mwaka wa kumbukumbu kwa Mungu kwa ajili yako. Mungu akakutendea hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye yamkini umekuwa ukipita kwenye kipindi fulani na unatamani kumwona Mungu akikukumbuka katika ufalme wake. Mungu wetu halali wala hasinzii, tena sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia. Hiki ndicho ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu. Yamkini wakati mwingine tunaweza tukawa tunafikiria kwamba Mungu hasikii, lakini ukweli ni kwamba Mungu hata siku moja hajawahi kuacha kusikia maombi ya mtu awaye yote. Usijione ya kwamba umeugua sana. Usijione ya kwamba umekuwa kama mtu usiyekuwa unafaa kwenye jamii. Mpendwa, Mungu anakusikia maombi yako. Mpendwa, ninataka umwamini Mungu pamoja nami tunapoenda kuomba, uamini ya kwamba Mungu anasikia. Hebu ambatana pamoja nami kuomba maombi haya. Sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Wewe ni Mungu unayesikia maombi yetu. Wewe ni Mungu unayetukumbuka watoto wako. Nami Alhamisi ya leo ninakuomba Mungu wangu, unikumbuke katika ufalme wako. Baba, ninaomba unikumbuke katika ufalme wako. Nikumbuke katika hitaji langu hili Bwana. Naomba Baba unikumbuke, ukanitendea hayo katika Alhamisi ya leo. Unitendea hayo katika wiki hii Bwana. Unitendea hayo katika mwezi huu wa 11. Unitendea hayo Bwana katika miezi hii miwili ambayo ninatamani kumaliza mwaka wa 2018 ukiwa umenikumbuka Baba katika hitaji langu hili. Nikumbuke Mungu wangu. Nikumbuke katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, hebu tulia nikuombee. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetukumbuka. Ulimkumbuka mtumishi wako Nuhu alivyokuwa amekaa kwenye safina ile, na Bwana ukamkumbuka, na hata Bwana ukaachilia neema ya upepo kuvuma katika nchi, maji yakakauka, na ndipo ulipomfungulia mlango Nuhu pamoja na mke wake na watoto wake na wake zao wakatoka katika ile safina. Wewe ni Mungu ambaye ulimkumbuka mtumishi wako Hana alivyokulilia ili aweze kupata mtoto. Baba, ulimkumbuka. Nami Baba ninakusihi ukamkumbuke ndugu yangu huyu. Wewe ni Mungu ambaye ulimkumbuka muhalifu huyu pale msalabani alipokulilia na kusema, "E Yesu, unikumbuke katika ufalme wako." Nawe Bwana ukamuhakikishia kwamba leo hii utakuwa pamoja naye paradiso. Ninaomba Mungu wangu, ninakuomba Bwana Yesu, mkumbuke mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye amekuwa akitamani wewe Mungu ukapate kukutana pamoja naye katika hitaji lake hili kwa muda wa siku nyingi sasa. Baba, ninakuomba ukamkumbuke. Asante Baba kwa sababu utaenda kutenda hivyo. Tunakuamini Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Utukufu una wewe, uweza na mamlaka, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo ambalo unatamani kunishirikisha nikaombe kwa ajili yako, ninakusihi wasiliana nami kupitia namba 0758 443873, 0758 443873. Nipigie simu nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Ninakutakia baraka za Mungu Alhamisi ya leo. Mungu aliye hai akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo Makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki.